Narudia tena, unaposoma neno, Mungu anaongea na wewe, Mungu anasema na wewe. Unapokuwa ukiomba, wewe sasa ndio unasema. Kwa hiyo kunakuwa na conversation, kunakuwa na mazungumzo kati ya watu wawili, kati ya Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani sasa unaanza kunielewa vizuri. Mungu aliufanya ulimwengu kwa kutumia neno. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Maji yajitenge pakavu paonekane, na tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Alitumia nini? Neno. Biblia inasema naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo unapoongea, unaposoma neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe anayesema. Neno, Biblia inasema akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Neno akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Yesu akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Sasa hivi Yesu amepaa, ameenda mbinguni, ameacha vasheni yake ambayo ni neno la Mungu. Ndiyo maana shetani analipinga neno la Mungu kwa nguvu zake zote. Kila wakati unapotaka kusali, kusoma Biblia utajisikia una usingizi. Sijui nasema kweli. Watu wengi utakuta akitaka tu kusoma Biblia. Kuna mtu mmoja alinichekesha kweli. Akaniambia mimi huwa nikikosa usingizi nachukua Biblia. Nikianza tu kusoma kidogo usingizi unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujue kwamba neno la Mungu hili usilidharau hili. Ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Uingereza tu yani watu wanakaa majumbani, hamna kutoka kwenda kazini wala nini. Kwa hiyo watoto wangu wako nyumbani wamekuja leo. Kwa hiyo mtaona kuna background za watoto kupita pita, mara wasichana wanapita pita na nini na nini. Wanashindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia kwamba neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Neno hili alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani akavaa mwili wa kibinadamu, akawa mwili, lakini akabaki kuwa ni neno. Na tumesoma nyuma kwamba Yesu anamsikiliza baba yake, kila kitu alichokuwa anaambiwa na baba yake ndicho alichokuwa akikifanya. Kwa hiyo unaposali, nataka kurudia tena, unaposali unasali Baba katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, nini nini, wewe ndio unayesema. Lakini wakati unasoma Biblia, wakati unasoma neno la Mungu, ni Mungu anaongea na wewe. Naanza kueleweka hapo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajichanganya ukadhani kwamba sijui ni kitu gani hapa kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyosema sehemu ya kwanza, yani mwanzoni, kwamba sisi tunapookoka tunakuwa na sisi tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo. Alafu tunakuwa na mwili, tunakuwa na roho. Sasa tuongee sisi kwa habari zetu sisi ambao tumeokoka. Ni muhimu sana kulifuatilia hili somo kwa makini. Kama hutaelewa, naomba nitafute uniulize, nitakuelewesha kwa undani. Sisi tunao mwili na tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, lakini huu mwili huu bado uko duniani. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu mwili bado uko duniani. Yesu akasema hivi, naomba unifuatilie kidogo kwa makini. Na tazama, nasimama mlangoni nabisha. Kama mtu yeyote akiisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Yesu anakugongea mlangoni ndani ya moyo wako. Nazungumzia mwili, sio mlango wa nyumba yako. Anagonga mlangoni, anabisha. Wakati huo ulikuwa hujaokoka. Biblia inatuambia kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, ngongo ngongo ngongo. Kama mtu yoyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Wakati kabla hujaokoka ulikuwa hujui kabisa mambo ya Mungu, ulikuwa hujali. Hata kama ulikuwa unayajua, lakini ulikuwa hujali. Lakini siku uliokoka ni kwa sababu uliamua kufungua mlango wa moyo wako kwamba Yesu, ingia ndani yangu.
Yesu akaingia ndani yako wewe. Kwa hiyo Yesu yuko ndani yako, anakula pamoja na yeye na wewe. Ndivyo alivyosema na ndivyo alivyo, kwa kuwa yeye si mwanadamu akasema uongo, wala habadiliki badiliki. Hawezi kubadilisha hili neno kwa sababu yako wewe au kwa sababu yangu mimi. Lilivyo alivyosema ndivyo hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa, nataka unielewe hapa. Musa, yule Musa, Biblia inasema aliisikia sauti ya Mungu ikiongea ndani ya sanduku katika kiti cha rehema. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 7 mstari wa 89, akasikia sauti ya Mungu ikitokea katika sanduku la agano, ndani ya sanduku. Mungu aongee na sisi sasa hivi kwa njia ile. Anaingia ndani yetu, yuko ndani yetu, anaongea kutoka ndani, kwa sababu Yesu ameshaingia ndani yako. Sauti itatokea ndani yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu kwa kuwa anaingia ndani yako, anakaa na wewe, anakula pamoja na wewe, yuko ndani yako. Ndio maana nilifundisha mwanzoni siku ya kwanza kwamba huna haja kumpazia sauti, huna haja kumpigia kelele, huna haja kusema Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, ninaomba. Yuko hapa hapa, yaani hapa ndani yako. Anasema, tazama ninasimama mlangoni nabisha. Mtu yoyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja na mimi. Yesu amekaa ana kwa ana na wewe ndani yako. Huna haja kumpazia sauti. Ndio maana akasema wanafiki wanaomba kwa kupiga kelele, wanataka waonekane, wajulikane na watu. Sasa Musa, Biblia inatuambia aliisikia sauti ya Mungu ikiongea ndani ya sanduku la agano. Anaisikia Mungu anaongea naye kutokea sanduku ya agano. Ndani ya sanduku ya agano kulikuwa na kiti cha rehema, Biblia inaita kwa Kiingereza wanaita mercy seat. Ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Sisi tunaisikia sauti ya Mungu, amekaa ndani yetu, anakuwa ameingia ndani yetu. Kwa hiyo anaongea akiwa ndani yako wewe mwenyewe umeokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, naomba unifuatilie kwa makini. Je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Akarudia tena neno, akalirudia tena kwa kusisitiza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19, akasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na akae ndani yenu ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si miili yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu na katika roho zenu ambazo ni mali ya Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, ikimbieni zinaa. Unajua kwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 inasema ikimbieni zinaa. Lakini kwenye shetani Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampinga shetani anakimbia. Lakini kwenye uzinzi Mungu anataka wewe ndio ukimbie. Mtu akianza kuleta ujinga ujinga wa uzinzi, wewe ndio wa kukimbia. Uweze kuupinga uzinzi, wewe ndio wa kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yetu, yuko ndani yetu. Unapozini unachafua hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani inaanza kueleweka vizuri. Biblia inasema kwamba je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu? Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Akarudia tena kusisitiza hili jambo, akasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, akasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si miili yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Yesu ametununua. Napendaga sana hili neno nikihubiri kwenye mikutano, nawaambia jamani, Yesu ametununua. Sasa hivi sisi ni mali ya Yesu Kristo. Sio mali ya ibilisi, sio mali ya mizimu, sio mali ya kitu kingine chochote. Tumenunuliwa kwa thamani. Yesu anakaa ndani yako, wewe ni mali, yani huo mwili wako sasa ndio lile sanduku la agano.
Mungu anakaa ndani yako wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia inatuambia Mungu anaongea na sisi kutokea ndani. Hatokei, yani sauti ile ya Mungu haitokei nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tunapoiona zinaa tukimbie. Tukimbie kabisa, usiichekee zinaa, kwa sababu zinaa mwili wako ndio unaotumika kufanya kitendo cha zinaa. Biblia inasema ikimbieni zinaa, wakawa Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Ndio maana sikiliza sasa, Yesu akasisitiza akasema, ukimwangalia mwanamke kwa sura au kwa macho ya kumtamani umekwisha kuzini naye. Wanawake, ninaongea na leo na wanawake siku hii ya leo, wale wanaopenda kuvaa masuruali yamebana mpaka makalio na sehemu zao za siri zote zinaonyesha, mnaosababisha wanaume wanazini bila kupenda. Bwana Yesu awakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvaa suruali unavaa iliyobana ili watu waone shepu yako na sura yako ya maumbile yako ya kike. Unawafanya wanawake wanaume wanazini kwa kukuangalia tu. Bwana Yesu akukemee, kwa sababu na wewe unakuwa unazini vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mi ni mhubiri, kwa hiyo huwa naendaga saa ingine nasahau na naongea mambo ya kihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nachotaka nikufundishe siku ya leo, Mungu anakaa ndani yako, anaongea, sauti inatokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe hapa kwamba sauti ya Mungu haitokei nje. Wakati mwingine unaomba, unaangalia, hebu sijui nitaona mwili unatetemeka, sijui nitaona vinyweleo, sijui nitaona mwili unasisimka kidogo, nitaona maono, nitaota ndoto, nitafanyaje? Unapoteza muda. Mungu anaongea na sisi kutokea ndani kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza vizuri, utaelewa vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni mwili na roho. Kwa hiyo mwili wako Mungu ameufanya kuwa ni hekalu lake yeye mwenyewe. Anakaa roho wake ndani, na roho yule ndiye anayewasiliana na Mungu moja kwa moja. Neno linasema hivi, Mungu ni mkali kweli unapouchezea mwili wako. Anasema hivi, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ninyi mnakaa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Mungu ni mkali kweli unapouchezea mwili wako. Unaharibu hekalu la Mungu kwa kutumia sigara, pombe, maneno machafu, unaongea tu maneno machafu, hasira, uzinzi, sijui nini nini nini, fitina, uongo, uchawi, uadui, sijui matendo ya giza giza haya, maugomvi ugomvi, wivu, faraka, uzushi, husuda, ulafi, kuabudu sanamu. Biblia inasema nawaambia mapema, nawaambia mapema kwamba watendayo mambo kama hayo hawataurithi uzima wa milele. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Unakaa unapoteza muda kwa kuangalia masimu yako kila saa, simu kila saa, TV kila saa, mitandaoni. Unapoteza huo muda na unataka Mungu aongee na wewe. Hiyo sio channel ya Mungu hata kidogo. Channel ya Mungu ni roho. Channel ya Mungu ni neno lake. Unataka usikie sauti ya Mungu, lazima ujizoeshe kusoma neno. Unataka usikie sauti ya Mungu, lazima uangalie neno la Mungu linasemaje. Ukikaa katika channel ambazo sasa nakwambia, kwa mfano wewe umeokoka lakini una wivu, sijui wewe ni muongo, wewe una hasira tu kila saa, wewe mara uzinzi, unaona wasichana wamevaa sijui wamevaje, unatamani wale wenyewe kuenda kulala na kulala na wanawake, ndio kabisa uzinzi. Biblia inatuambia fitina. Unakaa umeokoka, lakini wewe kazi yako ni kuchati tu kwenye simu, kila saa simu. Unaamka tu jicho moja kwanza unalala, jicho moja liko kwenye simu, jicho moja limelala. Ukisikia kama message tu keke keke, ushaamka, ushaangalia. Biblia yako hata hujui imefananaje, na unataka Mungu aongee na wewe, itakuwa ni vigumu. Kwa maana hiyo sio channel ya Mungu hata kidogo. Channel ya Mungu ukitaka kuipatia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka uongee na Mungu, unataka channel ya Mungu ni neno la Mungu. Mungu anaongea kupitia mwanaye. Tumesoma katika Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2. Ni neno lake tu kupitia mwanaye ndiye anaongea na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Usije ukapoteza muda wako. Biblia inatuambia Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na roho ni neno la Mungu. Mungu ni roho na roho ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukienda una connect channel yako, yani unataka sasa kuongea na Mungu, unataka umsikie Mungu anaongea. Wakati huo huo wewe ni muongo. Wakati huo huo mawivu chungu nzima. Wakati huo una mahasira. Wewe ni mzinzi. Wewe ni fitina, umejaa fitina, umejaa hasira, umejaa uzushi, umejaa nini, matendo ya giza. Biblia inatuambia kwamba, nakwambia mapema. Kwanza Mungu mwenyewe utakuwa umsikii. Jambo la pili, usifikiri utakujaga kuurithi uzima wa milele japokuwa umenajiita umeokoka. Kwa kuwa Mungu hakai kwenye hiyo channel. Ndio maana hujai msikia hata siku moja akiongea. Utasali mpaka uchoke. Mungu asemi, kwa sababu hiyo sio channel yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 kuna matendo ya mwili, na ukiangalia tena kwenye mstari wa 22 kuna matendo ya Roho. Akasema matunda ya Roho ndio haya. Matunda ya Roho ndio haya: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Matunda ya Roho unayaona jinsi yalivyo. Ukianza kusema oh, mimi Mungu anipendi, mimi mtu sijui mke wangu anipendi, sijui nini na nini na nini, wewe uko mwilini, ndio maana huoni ule upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo. Ukianza kuona sijui mimi sina furaha, mimi sina raha, ujue kwamba uko mwilini. Na kama uko mwilini, Mungu huwezi kumsikia hata kidogo, kwa sababu Mungu hakai katika, yani haongei na sisi katika mwili. Ukisema oh, mbona mimi sioni chochote, Mungu anifanyii chochote, huwezi viona, si kwa sababu uko mwilini. Utaviona vipi? Biblia inasema kwamba atukuzwe Mungu wa mbinguni aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baraka zote unazo wewe uzioni, kwa kuwa unaangalia kwa macho ya nyama, huko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema oh, sina hela, sina hela, sina hiki, oh, sijui naumwa, oh, sijui ni Mungu anisaidie, Mungu nisaidie, ninahitaji hili, ninahitaji hili, ninahitaji hili, kanisa langu sijui lina matatizo fulani, sijui lina nini. Wakati huo huo uko mwilini. Mungu hawezi sema chochote, kwa kuwa Mungu haongei kupitia mwili. Mungu anaongea kwa roho, katika jina la Yesu Kristo, kwa kupitia neno lako, neno lake yeye mwenyewe. Mungu akubariki sana. Tutaendelea baada ya dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa kila mtu anaanza kuchangamka. Mungu anakaa kwenye channel ya neno lake tu. Lazima wewe ujue jinsi ya kuconnect channel. Lazima ujue jinsi ya kutune. Ni kama vile redio. Ukiweka redio unatafuta sijui BBC London Kiswahili, BBC London Kiswahili. Lazima ujue jinsi ya kutune na kujua kwamba hii redio yangu ita connect vipi. Saa ingine waya ule wa nani area uko sawa. Lazima ujue jinsi ya kuconnect. Kwa hiyo ukienda kwenye channel za kimwili, kwa mfano una matendo ya mwili, channel ya Mungu huwezi pata, kwa sababu Mungu haongei na kwa njia hiyo. Kuna wengine kwa mfano wameokoka lakini ni waongo kweli kweli, wadanganyifu. Kitu kidogo dogo ameshadanganya, kitu kidogo dogo ameshasema kweli ni uongo. Mungu hakai kwenye channel ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kweli. Yesu ni kweli tupu. Kwa hiyo unataka majibu kutoka kwa Mungu, lazima jifunze kusema kweli. Umefanya dhambi, kwa mfano umepiga, umeua, umefanya nini, ukipelekwa mahakamani, kubali ufungwe, lakini sema kweli. Ndio channel ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda wanaomba misaada, sijui wanafanyaje, wanadanganya danganya tu. Oh, sisi kanisa letu lina watu sijui wangapi, sijui lina nini na nini, tuna hiki na hiki na hiki. Uongo mtupu, wanapata misaada alafu wanasema Bwana asifiwe sana, Mungu ametusaidia. Huyo ni ibilisi aliyowasaidia, hakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sio channel ya Mungu hata kidogo. Mungu anajibu, anaongea Kupitia chaneli yake ya Roho Mtakatifu ambayo ni kweli tupu. Biblia inatuambia matunda ya Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni uaminifu, upole na kiasi. Hiyo ndio chaneli ya Mungu. Unataka umsikie Mungu, lazima uwe na haya matunda yote. Utakonekti naye kirahisi tu. Kumbuka Mungu anakaa ndani yako. Ndio maana wakati mwingine, mara nyingi nimesema mwanzoni kwamba unapotenda dhambi, umesema uongo, umefanya nini? Pale pale Mungu anakuambia, umesema uongo. Tena saa nyingine anakuambia hata kabla hujasema. No, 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 hapo utasema uongo. Huo ni uongo, huo ni uongo. Na wewe unaendelea unasema ule ule uongo. Mungu anabaki anakuangalia. Baadaye unaomba Mungu, naomba nisaidie, ananyamaza na kuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotaka kuomba lazima uombe kwa kutumia neno la Mungu. Mungu anaongea, unanyamaza, na wewe unaongea, unanyamaza. Conversation, mawasiliano ya kuongea. Niliongea hili jambo katika kipindi kilichopita, sehemu yetu ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa katika roho maana yake sasa nataka tuanze kujiona. Nimesema kuna mwili, una mwili na una roho. Kwa hiyo kuwa katika roho ni kwamba sasa unaanza, yani kuwa katika roho ni kwamba unafanya neno linavyosema. Yesu, Mungu akasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kila alichosema ndicho unachofanya. Kila alichosema ndicho unachofanya. Haijalishi kigumu kiasi gani. Kila alichosema lazima ukifanye. Ndio utakuwa uko katika channel ya Mungu. Mungu anamsikiliza mwanae tu. Hatusikilizi kwa maneno yetu mengi mengi. Kila alichokisema Yesu Kristo kifanye. Hapo utakuwa umeconnect kwenye ile channel yenyewe ya mzee wa siku. Kwa mfano, daktari anakuja anakuambia kwamba utakufa, ugonjwa huu hauwezekani, huyo mgonjwa wako atakufa. Unaanza kulia, oh Mungu naomba nisaidie. Mungu hawezi kukusaidia kitu. Kwa nini? Kwa sababu alisema enendeni, hubirini Injili, pozeni wagonjwa. Kazi ya kupoza wagonjwa ni ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alishakuachia wewe. Yesu anakwambia nendeni, hubirini, pozeni wagonjwa, toeni mapepo, fufueni wafu. Hiyo kazi alishakupa wewe. Akasema tazama, nawapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakachokudhuru. Sasa unapoanza kumlilia Mungu kwamba Mungu naomba niponye, Mungu niponye, Mungu hajui cha kufanya kwa sababu hiyo kazi alikuachia wewe. Fanya wewe, amekwambia kwa jina langu katoeni mapepo. Utakuwa mapepo hayatoki kwa sababu amekwambia umepewa bure, toeni bure. Umeshaenda kinyume na lile maagizo aliyosema. Yesu anasema kwamba mimi nafuata yale niliyoagizwa na Baba. Ukienda ukachukua pesa na unataka utoe mapepo, yatakuwa hayatoki. Kwa nini? Kwa sababu hukufuata maagizo. Yesu amesema ya kwamba nenda uhubiri, amesema hubirini, ponyeni wagonjwa, ponyeni, pozeni wagonjwa. Hivi maana yake ni nini? Pozeni wagonjwa. Maana yake wewe ndio ufanye. Kupoza wagonjwa, maana yake pozeni wagonjwa, wewe ndio ufanye. Sio tena urudi kwa Yesu mwambie Yesu naomba niponye mgonjwa wangu. Wewe ndio ufanye. Kitu unachofanya, unachotakiwa kufanya, unaokemea ule ugonjwa kwanza. Kensa, kwa jina la Yesu toka katika huu mwili. Kisha unamwambia yule mgonjwa, kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Simple. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Simple. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano umepewa taarifa mbaya. Umefanya taarifa, sijui taarifa gani imetokea. Biblia inatuambia kwamba unaingia rohoni, unatoka mwilini, yani unaachana mambo ya mwili, unaingia katika roho. Kumbuka Yesu yuko hapo ndani, uingia ndani ya roho yako. Unaanza kuangalia Yesu anasemaje, neno lake linasemaje, mzee wa siku anasemaje, neno lake linasemaje. Unaliangalia lile neno, unaona neno mwenyewe ndio Yesu Kristo. Anasema roho. Ngoja nikupe hili neno la mwisho na naomba ulishikilie kwa makini. Yohana sura ya 6 mstari wa 30, mstari wa 63. Yohana sura ya 6 Mstari wa 63. Biblia inatuambia hivi, Yesu anasema kwamba Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena na uzima. Maneno Yesu anayosema ni roho na uzima. Kwa hiyo neno hili la Mungu ambalo Yesu amelisema ndani yake kuna roho wa Mungu na kuna uzima. Hii ina maana ni kwamba unapoomba au unapofuata ile neno Yesu alilisema, kile kitu ambacho Yesu alikisema, kama yeye alivyosema, mimi namsikia baba yangu anachosema ndicho ninachokifanya. Wewe ukianza kufanya yale ambayo Yesu ameyasema, ambayo Mungu ametuambia sisi tumsikilize Yesu, ukifata yale, lazima roho na uzima utaingia. Haijalishi shida ya aina gani imekupata, haijalishi. Sasa tuseme kwa mfano, daktari anakuambia utakufa, au mgonjwa, sijui mgonjwa wako atakufa, unaingia katika roho. Kumbuka una mwili na roho. Achana na mwili, unaingia rohoni. Mwili unakwambia utakufa, mwili unakwambia hautapona, mwili unakwambia una shida, mwili unaachana na hizo sauti za mwili, unaingia katika upande wa roho ambao ni neno la Mungu. Unasema hapana, neno la Mungu alikusema hivyo. Ya, anasema nitakufa, unasema sitakufa bali nitaishi. Neno ndio linavyosema. Unaanza kufikiria kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unaanza kusema magonjwa ya Wamisri, Yesu alisema, Mungu alisema hayatakaribia katika nyumba yetu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaangalia Mungu wangu atatujaza kila tunachokihitaji sawa sawa na utajiri alionao Yesu Kristo. Unaanza kukumbuka andiko lingine linasema usisumbukie maisha, ule nini, unywe nini, wala uvae nini. Unasema sijali chochote kitakachokuwa, najua kwamba yupo Mungu ambaye yuko ndani yangu. Yaani unasimama katika neno la Mungu, acha kubabaika. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu hii ya 4. Kwa kumalizia sehemu yetu ya 4, tutaendelea na sehemu yetu ya 4b wiki ijayo. Tutataka sasa kujua wewe utaisikiaje ile sauti, yaani utaitambuaje, kwa sababu lazima uitambue. Kusema Mungu anaongea kila siku, kuongea anaongea kila siku, kila saa anasema tu, lakini utaitambuaje? Wakati mwingine unajua kabisa kwamba kuna sauti nyingine inakwambia vingine na nyingine anakwambia vingine. Sasa utaitambuaje? Hiyo itakuwa ni wiki ijayo. Tutaendelea hii sehemu yetu ya 4b, jinsi ya kuitambua sauti ya Yesu, jinsi ya kuitambua, jinsi ya kutofautisha kwamba hapana, hii sauti ni ya Mungu, hii sauti sio ya Mungu. Tutaendelea wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukae ujifunze zaidi, ukae utafakari zaidi, ukiwa na swali uulize. Kama nilivyokuambia mwishoni, nimesema kwamba unapopata taarifa yoyote, jambo lolote, shida yoyote, usianze kubabaika. Unaingia rohoni. Una sehemu mbili, una sehemu ya kiroho, una sehemu ya kimwili. Unaingia sehemu yako ya kiroho, unaangalia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linavyosema ndio jua Mungu anavyosema hivyo hivyo. Tulijifunza sehemu ya kwanza, ya pili nadhani kwamba Mungu si mwanadamu akasema uongo. Tukajifunza kwamba Mungu hana kigeugeu. Hawezi kuandika, yani neno lake likasema hivi na akafanya vingine. Mungu analiangalia neno lake alitimize, hana kigeugeu. Tukajifunza tena kwamba Mungu hashindwi na neno lolote. Imeandikwa kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu la kunishinda? Kwa hiyo ukishajua kabisa kwamba Mungu hasemi uongo, yeye si mwanadamu akasema uongo, Mungu hana kigeugeu, hawezi kuligeuza ili neno alilosema, na Mungu hashindwi na neno lolote. Hata mtu akwambie nini kitu kingine, unajua kabisa huyo sio yeye, huyu sio yeye. Mungu anasema hivi na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikwambia utakufa sijui nini, sijui coronavirus, sijui ugonjwa gani, mwambie sitakufa bali nitaishi. Haijalishi hata kama uko nyaka nyaka. Amini kile Mungu alichosema, usiamini macho yako, kwa sababu macho ni mwilini, masikio ni mwilini, Nini feelings, zile feelings, jinsi unavyojisikia ni mwilini, vitu hivyo vyote ni mwilini, lakini kuna ule upande wako wa kiroho ndio unaoingia na kusikiliza yale ambayo Mungu alisema, na ndio unang'ang'ania hapo hapo. Mungu akubariki, ukae na amani ya Bwana. Mungu akubariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.